Habari wapendwa, njoo ujifunze aina za maua ya vitenge. Ni mazuri, yanapendeza. Ukiangalia hili hapa inaitwa kitenge msumeno. Ukiangalia ni kweli pembeni, sababu ya kuitwa msumeno ni kama hivi pembeni, nadhani unaona vizuri. Na hii hapa ni maua msumeno, lakini unaweza ukaangalia mwenyewe tofauti yake, hii kijani, hii nyekundu. Wewe wapendwa, unaipenda maua, maua ni mazuri sana, yanaleta furaha, yanaleta amani nyumbani. Ili hapa sawa na ili hapa, lakini ukiangalia ili nililiweka juani, ili hapa nimeweka kivulini, ndio maana unaliona limekolea sana rangi yake. Ili hapa pia ni wa kitenge, lakini ni zuri sana. Nasema ni zuri sana kwa sababu gani? Unaweza ukalitumia kama dawa. Unachukua majani mawili kama haya hapa, unachemsha, unampa mtoto kama anaumwa tumbo, na tumbo kweli linapona. Ni dawa nzuri sana. Na hili ni kitenge. Nacho kitenge hiki ni kitenge kizuri sana, lakini lenyewe sio maua, kitenge msumeno. Kwa hiyo unaona mpenzi, kama unapenda maua, karibu njoo nikufundishe, utajifunza upandaji wa maua, nyumba yako itapendeza sana. Usijali nyumba yako kwamba ndogo, oh, haiwezi kupandwa maua. Jamani, maua yanaleta amani moyoni, furaha, yanaondoa stress. Karibu sana kwa mwalimu. Halo, hello, habari.